Ousmane Dembele aliikataa tuzo ya Man of the Match baada ya game yao kwisha kati ya vijana wa Paris Saint-Germain na vijana wa Aston Villa, Villa wakishinda mabao 3-2, licha kwamba aggregate ilikuwa inawabeba Paris Saint-Germain ikisoma 5-4 na wakaqualify kwenda kwenye hatua ya semifinal. Sasa Ousmane Dembele yeye aliamua kuikataa hii tuzo akiwa na sababu zake za msingi, unajua, kwa sababu yeye aliamini kwanza hii ndio mechi mbovu zaidi kwa yeye kuwahi kuicheza, licha kwamba alifunga bonge moja la goli na goli lake lilichaguliwa kama goli bora la michezo yote miwili ya siku ya jana. Lakini pia yeye anaamini pia hii game kwa vijana wake wa Paris Saint-Germain wenzie, lakini pia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza hawakudeserve hata kupata ushindi hata kuqualify pia. Naamini ndio game mbovu zaidi kuwahi kuicheza. The same pia kwa Luis Enrique pia alipohojiwa na mareporters naye pia akazungumza hivyo hivyo kwamba vijana wake wamecheza hovyo sana siku ya leo licha kwamba wamequalify kwenda kwenye hatua ya semi final. Sasa Ousmane Dembele private ni kwamba aliona pengine kuna baadhi ya wachezaji kama akina Marcus Rashford ambao walideserve kupata ile tuzo, akina Rogers ambao walideliver performance nzuri sana na hata dakika 90 ambazo zilimalizika pale Villa Park, basi wao ndo ambao waliondoka kama mabingwa kwa sababu walishinda bao 3-2 licha kwamba Paris Saint-Germain alikuwa amequalify kwenda kwenye hatua ya semifinal. Kwa hiyo vitendo kama hivi vinaonyesha kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji kumbe sio tu kupata tuzo, lakini wanatamani ile performance nzuri waionyeshe pia uwanjani, sio tu kupewa tuzo za lele mama, kupewa tuzo tu rahisi rahisi, wanatamani pia hata kama anapewa tuzo aonekane nini amefanya uwanjani, namna alivyodeliver ile performance nzuri, namna ambavyo amecheza. Lakini mimi naona kama Dembele alistahili kupata man of the match kwa sababu unajua kuhold mpira kwa dakika zote 90 mpaka mnaweza kuqualify pia inahitaji IQ kubwa sana. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nampongeza tu Ousmane Dembele kwa tendo alichokifanya cha kuamua kuikataa tuzo ile pale, lakini baadaye alienda kuikubalia kwenye down the tunnel, nilikuwa namaanisha kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, na hata picha pia ukitazama aliyopiga akiwa ameshika ile tuzo, basi utaona kwamba sura yake haina nuru kabisa, ni sura ambayo imekosa tumaini, akiwa na hasira sana, na pengine aliamini kwamba hakustahili kupata tuzo ile pale. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa na uwezo wa kupatia wachezaji watatu tuzo ile pale. Wa kwanza ni yeye mwenyewe Ousmane Dembele kwa kazi ambayo alikuwa ameifanya, lakini pia Gianluigi Donnarumma aliperform vizuri sana. Kuna saves alikuwa anazifanya dakika za jioni mpaka kuna muda unahisi kama goli linarudi, lakini vijana wakashindwa kuscore bao la kusawazisha. Lakini pia Marcus Rashford kwenye kiwango bora sana, pia ningeweza kumpatia man of the match. Hata Rogers pia man of the match alikuwa amestahili. Kwa hiyo wote wanapokuwa wanastahili lazima achaguliwe mmoja, na pengine UEFA Champions League wao wale wachambuzi walipotazama wakaona Ousmane Dembele anafaa kuwa mchezaji bora wa mechi ile pale Aston Villa dhidi ya vijana wa Paris Saint-Germain, na pengine sasa Villa mambo yamekuwa magumu, lakini kwa Paris Saint-Germain yeye anasubiri kati ya Real Madrid au vijana wa Arsenal, mmoja atakutana naye kwenye hatua ya semifinal hapo sasa kuitafuta fainali na pengine hata waende wakachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Eh bwana, Crian idriss, Clean Sports, hakikisha umesubscribe hapa channel yangu kwa story mbalimbali za kisoka, lakini pia hakikisha umetisha pale Facebook, Instagram mpaka kule TikTok unatumia, na soon tu nitafungua akaunti ya X kule Twitter. Crian idriss.